Amenitembelea mgeni wangu hapa. Huyu mgeni ana visa kwelikweli huyu. Wakati naendelea kutengeneza dawa, kaamua aweze kunitembelea hapa. Anazibariki dawa, dawa za mizimu kaamua kuzibariki. Haya, sawa. Haya, nenda kalale sasa, imetosha. Inatakiwa ukalale sasa. Umeshazibariki dawa. Naona akaona kwamba maelezo haya ya dawa inabidi nifike nizibariki dawa hizi anazozizungumzia Dr. Riziki. Haya, nenda kalale unakolalaga sasa. Safari. Mwache aende anakolalaga. Mwache aende anakolalaga akapumzike huko. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Waganga tai, Wanaafrika tai, wanafunzi tai na jamii nzima ya Wanaafrika tai. Ndugu zangu, ni matumaini yangu wazima wa afya, na mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, alhamdulillah ni mzima wa afya, nikiwa katika ardhi ya jiji la Dar es Salaam hapa nchini Tanzania, makao makuu ya Mkali Malela Herbalist Clinic. Leo nimeona ni share na nyinyi kidogo faida ya mti huu aina ya msikesike, mti wa msikesike. Ndugu zangu, mti huu una faida kubwa sana, lakini nitaomba tu niwape faida chache tu au niwape faida moja muhimu kwenye huu mti aina ya msikesike. Lakini kabla sijaenda kuwapa faida, naomba kidogo ni share na nyinyi, niwakumbushe, tukumbushane tu katika upande wa masomo yetu yaliyopita. Mara nyingi sana nimekuwa nikijikita na uadui wa pande mbili. Uadui wa katika upande wa ulimwengu wa kiroho ambapo tunasema wenzetu hao wachawi, lakini pia uadui mwingine ni hawa wenzetu wa ngozi nyeupe Ulaya huko. Sasa leo nadili na hao. Kama mnavyojua ndugu zanguni, wamekuwa wenzetu wazungu wamekuwa na kasi kubwa sana kuhakikisha kwamba Waafrika tulio wengi tuna drop kwa kila kitu. Yaani Waafrika tulio wengi tuna drop kwa kila kitu. Ndio jitihada zao kubwa ambazo wanazielekeza kwa sasa. Sasa kuhakikisha, yani jitihada wanazozifanya kuhakikisha kwamba wanapunguza watu katika Afrika, miongoni mwa vitu ambavyo wanavifanya wenzetu wazungu ili kuhakikisha wanapata idadi ya watu wao wanaowataka ili wawatawale ni kuweza kupunguza nguvu za kiume pia. Nimesema hayo kwa sababu kumekuwa na wimbi kubwa, yani wimbi la upungufu wa nguvu za kiume limekuwa ni janga la kimataifa, sio la kitaifa, limekuwa ni janga la kimataifa, nikiwa na maana mpaka huko kwao kuna baadhi yao unakuta ni wazungu, lakini mwisho wa siku nguvu za kiume zinasumbua. Haya tumekuwa tunayaona na yanaendelea kuwepo. Dhana yao ni nini? Ni kuhakikisha kwamba nguvu za kiume zikipungua, ina maana hatuna uwezo wa kuweza kuzaliana tena. Nguvu za kiume zikipungua, uwezekano wa kuweza kuzaliana ni mchache. Unazaliana vipi bila kujamiana? Matokeo yake wanatuletea vitu ambavyo vinaenda kutubadilisha jinsia, zinatubadilisha hormones zetu kutoka kwenye hormones za kiume kwenda kwenye hormones za kike. Yaani wanataka wote tuwe wake zao, wote wanaume wote tuwe wake zao. Ndio kampeni yao kubwa. Hicho ndicho wanachokitaka wao, na ndio maana unaona kumekuwa na janga la kimataifa hili la upungufu wa nguvu za kiume kwa wababa la upungufu wa nguvu za kiume kwa vijana. Yaani imekuwa ni tafrani. Lengo ni nini? Ni kuhakikisha kwamba wametumaliza kabisa. Yaani wanacheza na future zetu, wanacheza na future zetu, wanatuletea vitu vingi sana. Na ndio maana ni waase tu ndugu zanguni, tuwe makini sana katika upande wa hivi vitu tunavyoletewa, haswa hivi vyakula. Na ndio maana kuna siku nimeona clip moja huko kwa Wahadzabe kule, wamepelekewa sijui mikate sijui vinywaji. Kwa kweli nikabaki na shangaa tu kwamba wale waliopewa mamlaka ya kuweza kuzuia au kuruhusu watalii kuingia kule ndani kwa Wahadzabe hapa Tanzania wanafanya kazi gani pale? Au wao wanachokiona tu ni kwamba pato limeshaingia basi. Sasa hivi Wahadzabe wanapelekewa mpaka suti huko, Wahadzabe wanapelekewa suruali, wanapelekewa viungo vya chakula, wanapelekewa mafuta. Yaani hata ile tamaduni yao ya kula nyama mbichi sasa hivi inaenda inapotea. Ile ladha ya kumshawishi mzungu aje awatembelee, Muhindi aje awatembelee, Mjapani aje awatembelee, Mkorea aje awatembelee, inaenda kuondoka. Kwa sababu kama wote tukivaa nguo hizi, kuna haja ya kuja wao kwenda pale kutalii? Kwa sababu kilichowavuta watalii kufika pale ni yale mavazi ya asili yao. Kilichowavuta watalii kwenda pale ni vile vyakula wanavyokula, nyama mbichi unakuta wanakula na nini. Hicho ndicho kilichowavuta pamoja na rafuzi zao za kuongea. Lakini leo hii tunaona watu wakishaenda pale wanawanunulia nguo, wanawapa viungo, sijui wanawapa vyakula, wanawapelekea mchele. Mwisho wa siku wanaanza kuwafundisha mpaka lugha za kigeni, Kizungu, kwamba ongea hivi, ongea hivi, ongea hivi. Wanaenda kuvunja kabisa. Serikali yenyewe inachokiangalia ni pato tu, hawaangalii namna gani tunavyoathirika. Hili ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo naishauri serikali, ndugu zanguni, wawe makini au kuweni makini kuhakikisha kwamba hawa wageni wanaoingia kwa Wahadzabe kule basi wakaguliwe hapa kabla ya kuingia ndani, kwamba hivi vitu ndugu zanguni hatuviruhusu viende kule, kwa sababu wale wakishafahamu lugha, wakishakuwa na nguo nzuri, hamtaona tena kipato kinaingia pale ndani. Kwa na waasi sana serikali, na waasa sana, muwe makini katika hilo, kukagua kila mtalii anayeingia pale ndani kwenda kuwaona Wahadzabe amebeba nini, dhamira yake ni nini, anawapelekea. Mwacheni apige picha anavyoweza, apige nao picha, lakini kitendo cha kuwapelekea mafuta, sijui ugali, ngano, sijui nini, mayonnaise, mnawapelekea, ni vitu ambavyo wao vinawashangaza. Mnawapelekea sijui mananasi, vitu ambavyo vinawashangaza sana, lakini pia vinaenda kuwatoa kwenye asili yao. Ndani ya miaka 5 mbele, kwanza hata mitano ni mingi, yawezekana hatutakuwa na Wahadzabe tena, tutakuwa na wasema Kiswahili na wasema Kiingereza, hapatakuwa na Wahadzabe tena. Sasa serikali, naomba tulitizame hili kwa jicho la tatu. Tusiruhusu hao wawekezaji wanaokwenda kule kubeba vitu mbalimbali vya supermarket kuwapelekea wale. Ni hatari kubwa sana, ni hatari kubwa sana. Tunakwenda kumaliza kabisa na kuua tamaduni zetu ambazo tumejiwekea sisi wenyewe kwa lengo la kuweza labda kuingiza kipato, lakini pia kuweza kujinufaisha Wanaafrika wote. Hilo tu ndio nilikuwa naliomba. Wenzetu wazungu hawana nia njema na sisi, kila siku nazungumza. Sasa kupitia hili wimbi la ushoga hili, ina maana mtu akishakukongoloa uume wako ushindwe kusimama vizuri, kinachofuata hapo ni nini? Kwa sababu vinapotukongoloa japo tunaambiwa kwamba ni stress sio, lakini mimi sifikirii kama stress inaweza ikachukua hatua kubwa kiasi hicho mtu akakosa nguvu za kiume kwa stress peke yake. Zipo sababu nyingi, ikiwemo vyakula hivi wanavyotuletea. Sababu ni nyingi sana, ikiwemo haya mavyakula wanayotuletea haswa huko kwenye masupermarket, yanaenda kutukongoloa kabisa nguvu za kiume, lakini pia yanaenda kuchange hormones kutoka kwenye hormones za kiume kwenda kwenye hormones za kike. Matokeo yake unaanza kumtamani mwanaume mwenzako, na hicho ndicho ambacho kipo mpaka sasa. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaasa sana Wanaafrika wote tuepukane na vyakula vya kiwandani, na hata kama tunakula basi ni kwa 20% peke yake. Tujivunie hii nguvu tuliyopewa na Mwenyezi Mungu kupitia mitishamba.
Tujivunie hii nguvu tuliyopewa na Mwenyezi Mungu kupitia vyakula vya asili kwa lengo la kuweza kujihifadhi kiafya, kuimarisha seli za mwili, lakini pia kuongeza nguvu za kiume, kujijenga katika upande huo. Nilishawahi kusema unaweza ukachukua vijana 10 wa kijijini na ukaja ukachukua vijana 10 wa mjini, nenda kawapime nguvu zao za kiume, uone kijijini utapata asilimia ngapi na mjini utapata asilimia ngapi, alafu utanipa jibu kwamba kwa nini mjini asilimia 5 halafu kijijini 80%. Utalipata jibu. Utafanya tafiti yako ndogo tu, kachukua vijana 10 wa kijijini, chukua vijana 10 wa Kinondoni, halafu wapime. Utakuta kwa 80% vijana wa mjini Kinondoni nguvu zao za kiume zimebaki kwa 5%. Hilo ndio ambalo lipo, ni kwa sababu ya aina ya vyakula tunavyovitumia. Sasa ndugu zangu, tuepukane na huko. Leo nimekuja na somo hili kwa lengo la kuweza kuelimishana kwa nia njema tu. Ukiniona ni wakazi gani, mimi sikushauri unifate. Mimi natoa elimu, una hiari ufate au kutokufata. Nakupa elimu hii bure, hulipii chochote, ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Epukana na vyakula vya viwandani, epukana na vyakula vya supermarket. Utakuja ununue ice cream, utakuja ununue yogurt supermarket, hujui yogurt imetengenezwa wapi, imewekwa vitu gani mle ndani vya kwenda kukubadilisha wewe homoni zako, umtamani mwanaume mwenzako. Ndicho kinachokwenda kutokea. Sasa mimi sikushauri, isipokuwa nakupa elimu ambayo ukiona ifate, ukiona inafaa ifate, na ukiona haifai achana nayo. Endelea kutumia yogurt kwa kujua kwamba unaitumia, kumbe inakutumia. Ndicho kitakachojiri. Kwa hivyo sitaki kusema mengi ndugu zanguni. Hapa mbele yenu nimesema nina mti huu. Mti unaitwa msikesike. Msikesike, mti wa msikesike. Lakini kwa huku bara huku bara huku wanaita lufyambo. Si tunauita msikesike, lakini kuna wengine wanaita lufyambo, sijajua wengine wanaita nini. Ni mti ambaye kwa kiasi kikubwa sana mti huu unasaidia kwa kiasi kikubwa. Kameramani, sogeza hapa kamera yako wauone huu mti kwa umakini mkubwa. Sogeza kamera yako hapa waone huu mti. Kama mnavyouona mti huu tunasema ni msikesike, mizizi ya mti wa msikesike au rufyambo. Mti huu ndugu zangu ni kazi yake kubwa kabisa, japo una matumizi mengi, lakini kazi yake kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba unakwenda kuimarisha nguvu zako za kiume kwa muda mfupi sana. Sasa wewe ambaye umeathirika, tafuta mti huu wa rufyambo, nenda mapolini. Kama mazingira unayoishi yanakuruhusu, mapoli yapo, tafuta huu mti unaitwa rufyambo au msikesike. Chimba mizizi yake upate hata kama ni fungu hili moja, kwa sababu hili fungu moja linaenda kukuponesha wewe kabisa. Yaani ukipata ujazo huu wa fungu moja linakwenda kukuponesha wewe kabisa katika upande wa upungufu wa nguvu zako za kiume. Hii nazungumza si kana kwamba nakutangazia wewe biashara uje uchukue hapa. Nakupa elimu, ukiweza nenda polini ukazichimbe, kwa sababu mnaweza mkasema kwamba niko hapa kwa sababu ya kuweza kutangaza biashara. Mimi natoa elimu. Ukiona inakufaa ibebe, ukiona haikufai iache. Hilo tu ndio ninalowaomba. Nenda katafute mti huu. Na mti huu ukikata kidogo, ukionja, una asili ya sukari. Ukiutafuna ni mtamu. Ni kama sukari. Ukiutafuta ni mtamu. Kautafute huu mti uchimbe hata kama mizizi ya fungu moja tu ili. Hapa mimi nimefunga vitembe hivi, vitembe 7. Yaani kila fungu lina vitembe 7. Nikiwa na maana ni kwamba ili tembe 7 hizi ambazo tunazozizungumza ni dozi kamili ya wewe inayoweza kuweza kuimarisha nguvu zako za kiume na ukarudi kama ulivyoweza kuzaliwa. Tembe 7 hizi zinao uwezo wa kukuimarisha wewe ukarudi kama ambavyo ulivyoweza kuzaliwa. Haijalishi Umekula yogurt kiasi gani, haijalishi umetumia masindano ya kiasi gani, huu mti unaenda kuua chembe chembe zote za sumu za viwandani na kuweza kurejesha nguvu za kiume kwa kasi sana. Sasa angalizo, usiende kuzitumia hizi ukiwa bado hujaoa, zitakusumbua tu, lazima zikusumbue. Nakupa faida na hasara yake pia, kwa sababu kila kitu wanasema kina faida na hasara. Ina faida ya kukuimarisha wewe urudi katika ulijali wako. Kama ulikuwa unakwenda mara tatu kwa mkeo, basi unaweza ukaenda hata mara nne mpaka mara tano kupitia nguvu hii ya asili. Hii ninayoizungumzia hapa ndugu zangu ni nguvu ya asili, hakuna sindano iliyoingia hapa. Hii ni mitishamba, hakuna sindano ambayo inaingia hapa. Hii ni mitishamba. Sasa kama utakuwa na uwezo, nenda katafute huu mti unaitwa rufyambo au msikesike. Chimba mizizi yake, pata tu fungu hata kama hili linatosha sana. Cha kufanya unaweza ukafanya matumizi yake. Sasa nakupa, unaweza ukafanya hivi. Hivi vifundo viko saba hapa, viko saba. Sasa hivi vifundo, cha kufanya unachukua kifundo kama hiki, unachukua sufuria lako, unatia maji vile vikombe vidogo vidogo, mfano hiki kikombe hiki, unatia maji hivi vikombe viwili na nusu, halafu unatumbukiza haka kwenye sufuria humo, unaacha ichemke ile nusu ishe, vibaki vikombe viwili tu. Ukishachemsha namna hiyo, teka kikombe kimoja, kunywa asubuhi kabla hujala chochote. Ikifika jioni tena saa 12, malizia kile kikombe cha pili, kwa sababu si unakuwa umeshaweka vikombe viwili, malizia kile kikombe cha pili. Halafu hiki usikitupe baada ya kuwa umeshakichemsha, weka pembeni. Siku inayofuata tena chukua kimoja, tia vikombe viwili na nusu kwenye sufuria, chemsha mpaka vibaki viwili. Kisha teka kikombe kimoja, kunywa kingine unakunywa usiku wakati wa kulala kabla hujala chochote. Dawa ya asili, dawa ya mitishamba inaliwa, inatumiwa kabla hujala chochote, tofauti na hizi dawa za viwandani ambapo wanakushauri kwamba kula kwanza ushibe ili zikuue vizuri. Kwa hiyo hii unaambiwa kwamba kunywa kabla hujala ili ikute tumboni hakuna kitu, inaenda tu kufanya kazi zake. Ndivyo hali halisi ilivyo. Ukishatumia hii unaiweka pembeni, unachukua tena siku inayofuata mpaka hivi saba vyote viishe. Vikishaisha hivi saba vyote, unachotakiwa kufanya, vimeisha saba vyote, unarudia tena hivyo hivyo, unachukua tena kamoja, unaweka vikombe viwili. Sasa usiweke vikombe viwili na nusu, kwenye awamu ya pili unaweka vikombe viwili tu, unaacha inachemka, unateka kikombe cha kwanza, unakunywa jioni tena hivyo hivyo mpaka zitakapoisha tena hizi tembe saba. Ina maana unakuwa umeshatumia ndani ya siku 14. Nafikiri mtakuwa mmenielewa vizuri hapo. Sasa baada ya kuweza kumaliza awamu ya pili kwa siku 14, zikusanye zote kwa pamoja, zichemshe, weka vikombe vyako viwili, chemsha, halafu kunywa asubuhi kimoja na jioni kimoja. Hii tayari unakuwa umeshamaliza. Ina maana jumla inakuwa ni siku 15 unarudisha ulijali wako. Fanya hivyo, utakuja kuniambia. Sizungumzi haya kwa kujifurahisha, nakupa elimu hii ili ufaidike na wewe. Sizungumzi haya kwa ajili ya kuweza kukuvuta, sizungumzi haya kwa ajili ya kuweza kujinufaisha. Mimi nimeshanufaika tayari na hizi mizizi. Nimeshanufaika tayari, na ndio maana nina uthubutu hata wa kuoa wanawake watatu. Ni kwa sababu tu najiweza tayari, na kilichonisababisha nijiweze ni hii miti. Kwa hiyo sikudanganyi, siko hapa kwa ajili ya drama, sipo hapa kwa ajili ya kuweza kukuvuta, sina sitaki kabisa ninukuu hivyo. Nakupa elimu ili ukiweza nenda kavune, ukishindwa njoo unitafute, nitakusaidia kwenye hili. Ni hayo tu ndugu zangu. Kwa hiyo elimu hii ni pana, dawa hii ni dawa muhimu sana. Sasa tukienda katika upande wa kina mama, pia inafanya kazi vile vile kwa wamama ambao wanasumbuliwa na mambo ya machango. Kwa wamama ambao huwa wanasumbuliwa na mambo ya machango, anachukua kama hiki anakiloweka, anatia vikombe viwili, halafu anachukua nini, mafuta ya nyonyo matone mawili anatumbukiza humo, halafu anakunywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3 tu.
Hilo chango linaondoka. Ndo kazi kubwa ya hii, ndugu zangu. Kwa hiyo tujitahidi sana kuzienzi tamaduni zetu zisipotee. Tunatumia nguvu kubwa kuweza kurudisha nguvu za kiume kwa Wanaafrika. Wenzetu wanatumia nguvu kubwa kuhakikisha wote tunakuwa mashoga. Angalia huo mtihani uliopo. Tizama mtihani huo uliopo. Wenzetu wanahangaika kuhakikisha kwamba nguvu za kiume zinapungua, tusizaliane. Sisi madaktari wa tiba asili tunahangaika katika upande wa kuzirejesha zile nguvu ili familia zetu ziwe imara na ndoa zetu ziendelee kuimarika. Unaweza ukawa umeoa, lakini mwisho wa siku humtimizii haja zake mke wako, akaanza kuchepuka kutafuta haja. Yaani haja za mke wako nakuwa hazimtoshelezi, akaanza kuzitafuta nje. Hilo ni tatizo lingine. Kwa hiyo ndugu zanguni, hakikisha somo hili la leo unaliweka kichwani, lihifadhi kichwani, usilete mzaa. Madhumuni makubwa ni kuhakikisha Wanaafrika tunazidi kuwa na sasa hivi wametengeneza mtindo, wakishakutengenezea maradhi, mfano kama corona ilivyokuja ikaua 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 ikaua, ilivyoua tukapata sensa. Sensa ina maana ya kwamba wanataka wapate takwimu halisi ya kwamba Waafrika wamebaki wangapi. Kwa hiyo kila nchi ya Afrika inaenda inawasilisha taarifa zao kwamba sasa Tanzania labda tumebaki milioni 40. Kenya walete takwimu za watu wao labda milioni 7, milioni ngapi, vitu kama hivyo. Baada ya kuwa tayari wameshaleta yale magonjwa yameshatupurua, wanataka takwimu wamebaki wangapi, huku wanatuchochea na kutupurua na nguvu za kiume. Ni mtihani mkubwa ndugu zangu. Kwa tuwe makini katika kuhakikisha kwamba tunazingatia asili yetu, tunazingatia tamaduni zetu. Hizi ndo urithi ambao tumeachiwa na mababu zetu, ni urithi ambao tumeachiwa na mizimu yetu. Hizi ndo ukombozi wa Mwafrika. Huu ndo ukombozi wa Mwafrika. Na ndio maana hata Ibrahim Traore amethubutu kuhakikisha kwamba anatumia mitishamba kuweza kutibu watu wake kwenye nchi yake. Kwa hiyo tusichukulie kawaida ndugu zanguni. Hiki ni kitu kikubwa sana. Ni kitu kikubwa mno. Kwa hivyo ndugu zanguni, mimi sipendi kuwachosha sana. Nilikuwa nataka ni share na nyinyi tu video fupi hii, ambayo video hii itakwenda ikakufungue macho wewe. Kwa ambao labda pengine yeye ataona kwamba mazingira anayoishi hawezi akaupata huu mti, basi unaweza tu ukafanya utaratibu wa kuweza kupata hapa kwenye ofisi yetu inapatikana. Kwa dozi kama hii ya mtu mmoja, nimesema mtu mmoja ni tembe zipatazo 7, fungu kama hili. Hii ni dozi ya mtu mmoja ambapo inaenda kwa shilingi 75,000 pesa ya Kitanzania, ambapo tukizungumzia kwa pesa ya Kenya inakuwa ni kama 3,000, elfu ngapi? 3,800 humo, kitu kama hicho kwa pesa za Kenya 3,800. Kwa pesa za Kitanzania shilingi 75,000 ndio naipata, kwa sababu hata uandaaji wake ni mgumu. Yaani kwenda kuupata ule mti, kwa sababu mti mmoja, hizi zote ni ndoo hizi zote mnazoziona kwenye mfuko ndoo mti huu mmoja. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwenye mti mmoja ukapata tu mizizi labda ya namna hii kwenye mti mmoja. Sasa imagine ili lote mnazoziona hapa tumezurura poli mara ngapi? Yaani miti tuliyoitafuta mpaka kwenda kupata lundo hili ni miti mingapi? Ni miti mingi sana. Na kama mnavyojua uandaaji wake, uchimbaji dawa sio mchezo. Sio mchezo. Kwa hiyo usione kwamba, na ndio maana tumeona kwamba tuweke kwa bei hiyo ndogo ili kusudi kila Mwafrika aweze kupata, kila Mwafrika aweze kunufaika. Kama utaona shilingi 70,000 ni nyingi sana kwenye tatizo lako ambalo umetaabika nalo zaidi ya miaka 10, basi unaacha tu. Kama utaona 75,000 ni ndogo, basi mwisho wa siku unaamua tu kuacha moja kwa moja. Kwa hivyo ndugu zanguni, nataka niwaambie kitu kimoja. Nataka niwaambie kitu kimoja tu kwamba unapozihitaji hizi zinapatikana kwa shilingi 75,000 pesa ya Kitanzania, ni kama shilingi 3,000 na 3,000 labda na 800 kwa pesa za Kenya. Inaweza ikawa iko hivyo, ambapo sasa unaweza ukaangalia, unaangalia mwenyewe. Mzungu amekuletea kitu kinaitwa booster. Ukimpata mwanamke nenda kanunue.
Sijui zinauzwa shilingi ngapi. Unatumia kwa muda huo, unatimiza haja zako. Kesho kutwa tena ukimpata mwanaume, I mean mwanamke, unaenda kununua, unajibusti kila wakati. Kumbuka hizo unazonunua za kujibusti mara kwa mara, zikishafikia hatua zimechoka kufanya kazi, zinaondoka na uume wako wote. Yaani unakosa nguvu ya kuweza kufanya kazi vizuri kwenye ndoa yako. Hizi zinaenda kukujenga wewe, unakuwa daima ni wa hivyo hivyo, sio wa kwenda kubusti tena. Hii sio booster, narudia tena, hii sio booster, hii ni tiba. Sasa kama umezoea hizo tiba, booster hizo za kwenda kununua kila unapopata mwanamke, hebu piga hesabu kwa mwaka mzima unafanya tendo hilo mara ngapi, na unaenda kununua hizo booster mara ngapi, umepoteza shilingi ngapi? Leo hii 70,000 unaweza ukaiona ni nyingi sana, 75,000 unaweza ukaiona ni nyingi sana, lakini siwezi kushangaa, siwezi kushangaa. Ukiweza basi unakaribishwa, lakini ukishindwa, chukua jembe, ingia porini, tafuta mti unaitwa lufyambo au msikesike, chimba mizizi yake. Baada ya hapo tumia, utakuja kuniambia. Tumia katika hizo siku nilizosema 15 kwenye huo mwongozo nilioutoa hapa, alafu utanipa jibu. Utanipa jibu siku 15 tu, tumia, utanipa jibu. Kwa hiyo sitaki kusema mengi ndugu zanguni, niko hapa nikaona nisiandae hivi vitu bila kushare na nyinyi, kwa sababu ni wanafunzi wangu, Wanaafrika ambao ninawapenda na naipenda Afrika yangu kwa dhati. Nikaona ni share na nyinyi klipu hii kwa elimu ndogo tu niliyobahatika na Mwenyezi Mungu kuweza kuwanufaisha na nyinyi. Niko hapa naendelea kuweza kuandaa dawa hizi kwa ajili ya watumiaji watakaokuwa wamehitaji. Usije ukauziwa tofauti na bei hiyo, hata kama umemkuta Dr. Riziki hayupo na unazihitaji, basi usije ukauziwa kwa zaidi ya shilingi 75,000. Hizo ndio zinatoka hapo. Wasije akakuuzia mtu 100,000 wala 200,000. Nimeweka bei hiyo ili kusudi kila Mwafrika aweze kunufaika na rasilimali zake ya bara lake la Afrika. Hiyo ndio rai yangu kwa Wanaafrika wote. Kwa waliotumia hii mambo nafikiri habari yao wanayo. Kwa waliobahatika kutumia mambo hii wana habari yao. Kwa hivyo mimi nafikiri kwa leo naomba niishie hapo. Siku inayofuata nitawaletea somo lingine. Kuna mti mmoja unaitwa chamomile. Kuna mti mmoja unaitwa chamomile. Huo mti unaoitwa chamomile ni huu hapa, ndugu zangu. Chamomile. Hii chamomile hii ina faida nyingi. Chamomile hii ina faida nyingi sana. Wewe nenda wapi? Google, hata Google. Unaweza ukaingia hata Google ukaandika chamomile, yani chamomile Kiswahili, chamomile, chamomile. Google, ukisha Google angalia tu zile faida zake. Tena pale kwenye Google wamekupa faida ndogo. Mimi nitakuja nizungumzie faida pana zaidi za huu mti unaitwa chamomile. Chamomile, chamomile Kiswahili. Ingia andika hivyo, halafu utaona huu mti unakuja. Una maua fulani hivi kama ya njano njano maua yake. Kwa hiyo nitakuja niutolee siku moja faida. Una faida kubwa sana katika upande hata wa kuhifadhi kumbukumbu. Watoto wenye kawaida ya kuweza kupoteza kumbukumbu kwenye masomo yao, hata mtu mzima kupoteza kumbukumbu inasaidia sana. Yaani vitu ina faida nyingi. Wewe ukigugo huko utapata faida zake, wamekupa kwa uchache. Mimi nitakuja nikupe somo zima na utakwenda kuweza kuona kwamba faida ya hii chamomile ni nini. Kwa hivyo ndugu zanguni, sipendi kuwachosha sana, nimezungumza mengi. Kwa aliyeelewa kaelewa, mwenye kupuuza apuuze, mwenye kuamua kushika ashike. Yangu ni hayo. Asanteni kwa niaba ya wote ambao mmeshiriki kipindi changu cha leo. Niwatakie siku njema na majukumu mema. Asanteni sana.